Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba wa mbinguni, Mungu mkuu wa milele, ninakuja mbele zako Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi kwa unyenyekevu mkubwa Bwana usio na kiasi, nikitambua ya kuwa Bwana wewe ni mtakatifu, mwenye haki, mwenye rehema nyingi na upendo usio na mwisho. Ninakushukuru e Bwana kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kusimama mbele zako e Bwana, si kwa sababu ya haki yangu Bwana, bali ni kwa sababu ya wema wako na neema zako zisizo na kipimo. E Baba, ninakuja mbele zako e Bwana. Leo sina la kujitetea mbele zako e Mungu. Leo sina la kujieleza mbele zako e Bwana. Nimekuja nikiwa na moyo uliovunjika. Ninatubu Baba, ninaomba rehema. Nimekuja Bwana nikikiri ya kwamba nimekukosa e Bwana. Nimekosa mbele zako e Bwana, kwa mawazo yangu mabaya e Bwana, kwa maneno yangu mabaya e Bwana, na kwa matendo yangu yasiyofaa machoni pako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimekukosa e Bwana kwa mambo niliyopaswa kuyafanya lakini sikufanya. Baba, ninaomba rehema zako. Wewe unajua maisha yangu yote e Bwana. Hakuna ambacho kimefichika cha kwangu mbele zako e Bwana. Cha kwangu hakuna ambacho kwako kimekuwa siri. Yote Bwana unayafahamu kwenye maisha yangu. Nami nashuka mbele zako e Jehova. Ninajinyenyekeza e Bwana kwa moyo wa toba. Ninatubu Bwana, ninaomba rehema zako. Baba, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote e Bwana. Nisamehe kila kosa nililotenda e Bwana. Nisamehe Bwana kwa kujua au kwa kutokujua Jehova. Nisamehe Bwana kila neno e Bwana lisilokupendeza mbele zako ambalo nimenena. Bwana ukanisamehe, Bwana ukanitakase. Ninashuka Bwana, ninaomba rehema zako Jehova. Nisamehe Bwana kwa kila kiburi. Nisamehe Bwana, nioshe nitakase kwa damu yako. Unioshe Bwana na roho ya kiburi. Unioshe Bwana na roho ya hasira. Unioshe Bwana na roho ya chuki. Unioshe Bwana na roho ya wivu. Unioshe Bwana na roho ya tamaa. Unioshe Bwana na kila uovu e Bwana. Unioshe Bwana na kutokukutii Bwana. Unioshe Jehova, unioshe Elishadai, katika jina la Yesu Kristo. E Baba Mungu wa rehema, ninaomba e Bwana kwa imani kabisa, ninashuka mbele zako e Bwana. Ninasogea mbele zako e Bwana, mimi nisiyefaa. Ninasogea mbele zako e Bwana, mimi nisiyestahili e Bwana. Sina cha kujitetea mbele zako siku ya leo, zaidi ya kuomba msamaha wako Bwana, zaidi ya kuomba rehema zako Bwana, zaidi ya kuomba toba yako Bwana. Unitakase kwa damu yako ya thamani, unifinyange tena e Bwana, unioshe tena hiyo damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye nguvu e Bwana. E Mungu wa rehema, naomba uniondolee kila uchafu wa dhambi e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nioshe kabisa Bwana, unitakase, nifanye kuwa mweupe kuliko theluji Bwana, maana ni wewe ulisema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu Bwana utatufanya kuwa weupe kama theluji. Ingawa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, Baba unaweza kuzifanya kuwa nyeupe. Baba, tufanye kuwa kiumbe kipya sasa e Bwana. Takasa moyo wangu e Bwana siku ya leo. Takasa nafsi yangu e Bwana siku ya leo. Usiangalie makosa yangu Bwana, bali uangalie rehema zako Bwana zisizo na mwisho Elishadai. Baba, unitakase kwa damu yako ya thamani. Baba, unifinyange tena e Bwana. Baba, unitengeneze tena e Bwana. Damu yako ikaendelee kunena mema Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana unaweza, unatosha Jehova. Bwana, kama nilikosea kwa kiburi, Bwana ninaomba unisamehe. Kama Bwana nilikosea kwa kutokuamini, ninaomba Bwana unisamehe. Kama Bwana nilikosea kwa kutokutii, ninaomba Bwana unisamehe Bwana. Kuna mahali sikutii sauti yako Bwana, kuna mahali sikutii maagizo yako Bwana. Unisamehe Bwana, unirehemu kwa damu yako. Kama Bwana kuna mahali nilikuhuzunisha kwa Roho Mtakatifu, oh, ninaomba rehema zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa rehema, e Baba wa rehema, unirehemu mjoli wako mimi masikini mwenye dhambi Bwana. Ninaungama ya kwamba bila wewe siwezi Bwana. Ninaungana na kila mmoja mahali hapa Bwana kupitia maombi yetu tukiomba rehema kwa imani kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninaungama ya kwamba bila wewe siwezi Bwana. Siwezi kusimama bila neema yako Bwana. Siwezi kushinda bila neema yako Bwana. Bila rehema zako Bwana ningeshapotea e Bwana, lakini kwa neema yako Bwana umeendelea kunitunza Baba. Sina cha kujitetea mbele zako Baba, zaidi ya kuomba rehema. Ninashuka, ninakimbilia rehema zako e Bwana. Nifunike kwa huruma zako e Bwana. Usinitupe mahali pabaya e Bwana. Uniondolee Bwana yale mabaya ndani yangu e Bwana. Usiniache peke yangu Bwana, maana nitaangamia mwenyewe, maana sitaweza pasipo wewe Bwana. Usinitupe mbali na uso wako e Bwana, usinitupe mbali na uso wako Jehova. Usiniondolee Bwana Roho Mtakatifu wako e Bwana, bali Bwana unirudishie furaha e Bwana, unirudishie furaha ya wokovu wako e Bwana. Unipe moyo wa kutii siku zote e Bwana. Bwana vunja e Bwana, vunja e Bwana, vunja ndani yangu kila moyo wa ugumu e Bwana. Ondoa kila mzizi wa dhambi ndani yangu Jehova. Ondoa kila mzizi wa dhambi ndani yangu Elishadai. Ondoa Bwana kila tabia mbaya e Bwana. Ondoa e Bwana kila kinachoniunganisha na kuzimu. Ondoa Bwana kila ambacho kinasababisha nikukose Bwana. Baba unitakase kwa damu yako ya thamani. Baba vunja, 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 vunja e Bwana. Bwana vunja ndani yangu kila moyo wa ugumu e Bwana. Ondoa mizizi ya dhambi Jehova Elishadai. Nipe moyo ulio safi e Bwana. Nipe roho iliyonyooka e Bwana, na nia ya kukutafuta wewe e Bwana, na uaminifu wa maisha yangu yote. Baba wa rehema, ninaomba Bwana unifundishe kutembea katika utakatifu wako. Unifundishe Bwana kukuchagua kila siku e Bwana. Nipe nguvu ya kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninakuja mbele zako e Bwana. Ninaomba Bwana ukanipe nguvu ya kushinda majaribu na kunifanya niishi maisha yanayokuletea wewe Bwana utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba wewe ni mwaminifu. Ninakiri ya kwamba Bwana unasamehe. Baba, ninakiri ya kwamba wewe ni mwaminifu. Oh, kusamehe na kutakasa wote, hiyo Bwana kwako ninawezekana. Baba, ninaomba rehema zako, maana Bwana si mwepesi wa hasira. Wewe Bwana unagairi mabaya. Baba, naamini ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zangu zimefutwa. Nimepatanishwa na wewe Bwana, nimepatanishwa na wewe Jehova. Sante Bwana kwa rehema zako ambazo ni mpya kila siku e Bwana. Sante Mungu kwa upendo wako ambao Bwana ni mpya kila siku Jehova. Ninatubu, ninaomba rehema zako siku ya leo Baba. Ninashuka, ninaomba toba Baba, ninashuka, ninaomba rehema Jehova. Bwana ni kubwa mno na ya ajabu sana. Hiyo rehema yako Bwana ni kubwa mno na ya ajabu sana. E Bwana, leo sina cha kujieleza mbele zako. Nimekuja Bwana nikiwa na moyo uliovunjika kabisa, moyo uliotubu e Bwana. Nimekuja nikikiri ya kwamba nimekosa mbele zako. Kwa mawazo yangu Bwana nimekukosea, kwa maneno yangu Bwana nimekukosea, kwa matendo yangu Bwana nimekukosea. Ninaomba Bwana ukanisamehe Jehova. Baba, naomba unioshe dhambi zangu, nisamehe Bwana kila kosa nililokutendea e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisamehe Bwana kwa roho ya kiburi iliyo ndani yangu Bwana, ukaiondoe roho ya kiburi. Nisamehe Bwana kwa roho ya hasira iliyo ndani yangu Bwana, ukaiondoe roho ya hasira. Unisamehe Bwana kwa roho ya chuki iliyo ndani yangu Bwana, ukaondoe roho ya chuki. Unisamehe Bwana kwa roho ya wivu iliyo ndani yangu Bwana, ukaondoe roho ya wivu. Unisamehe Bwana kwa roho ya tamaa iliyo ndani yangu Bwana, ukaniondolee Bwana roho ya tamaa, kila uovu e Bwana, kila kutokutii e Bwana, kila uvuguvugu wa kiroho na kila nilipotenda dhambi Baba, ninaomba rehema zako Baba, unitakase Bwana, unioshe tena Baba, unifinyange tena e Bwana. Hiyo damu yako ya thamani ikaendelee kupita tena, hiyo damu yako ya thamani ikaendelee kuniosha Bwana, hiyo damu yako ya thamani ikaendelee kunifinyanga tena Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama wewe Bwana ungehesabu maovu ni nani angesimama? Baba e Bwana, tunakuja mbele zako. Umetuambia kwenye waraka wa kwanza wana kwamba tukisema ya kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe Bwana, tena wala kweli haimo ndani yetu Bwana. Lakini ukatuambia ya kwamba tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu, unaweza kutusafisha na udhalimu wote Bwana. Baba, ninaungama dhambi zangu e Bwana, ninaungama Bwana nikiomba rehema zako Jehova, unitakase tena kwa damu yako ya thamani Baba, utuoshe tena e Bwana kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia mikononi mwako Baba, tunajifunika damuni mwako Elishadai. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu mweza wa yote. Jina lako Bwana liinuliwe, jina lako litukuzwe. Baba wa rehema nyingi, naomba Bwana unifundishe kutembea katika utakatifu wako Bwana. Nifundishe Bwana kuchagua kila siku neema yako. Nipe nguvu ya kushinda majaribu e Bwana napoinuka mbele yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba wewe ni mwaminifu Bwana, kusamehe na kutakasa Bwana. Wote unawasamehe wanaokuja mbele zako Bwana kwa kweli.
Kwa hiyo Bwana, ninapokea msamaha wako kwa imani. Ninaamini ya kwamba Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, dhambi zangu zimefutwa Bwana. Asante Yesu kwa rehema zako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana maana umenitakasa. Asante maana Bwana umenisamehe. Asante kwa maana Bwana umenirehemu. Asante kwa maana Bwana hujaniacha. Oh, asante Mungu, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana maana umenitakasa. Asante maana umenifanya kuwa kiumbe kipya Bwana. Asante kwa maana ni wewe peke yako unatosha. Ninakuinua Mungu, ninakutukuza. Asante Yesu maana unatupenda majira yote na nyakati zote, katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Mimi ni Godifrey Benardo. Hii ni Safari ya Injili East Africa. Mungu akubariki sana.